Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi akiwemo Lawrence Mshana wanasema kuwa miongoni mwa mambo makubwa yanayopaswa kupigwa vita kipindi hiki cha uchaguzi ni masuala ya rushwa, kwani uwepo wa mianya ya rushwa kunapelekea nchi kupata viongozi ambao hawana maadili katika utumishi wao.
Faida ipo kwa sababu kama utamchagua kiongozi ambaye sio bora, ina maana hata kufanyia lile ambalo unalitaka wewe lifanyike. Kwa hiyo kiongozi bora anakufanyia wewe lile unalotaka, na ndio maana unachagua kiongozi bora. Ina maana mpaka wanawapitisha kufika katika ngazi za uchaguzi, kufika kwenye kinyang'anyiro, ina maana tayari wanakuwa wameshawapendekeza na wamewapima kwamba wana uwezo wa kuweza kufanikisha jambo ambalo linatakiwa kufanyika.
Umuhimu upo kwa sababu bila kuchagua viongozi hatuwezi kuwa na maendeleo. Na maendeleo yanatokana na kiongozi bora. Mimi ninavyoelewa ndio hivyo. Kwa hiyo umuhimu wa kuchagua kiongozi bora upo. Au umuhimu upo. Kwa sababu huwezi kumchagua kiongozi bila kusikiliza sera yake yeye anasemaje. Kwamba huwezi kwenda kumchagua kiongozi kwenye uchaguzi, utaendaje kama sera hukusikiliza hata moja? Utajua huyu.
Baadhi ya wananchi wanaeleza uhusiano wa uchaguzi na maendeleo.
Kufanya hivyo kuna uhusiano na tukifanya hivyo tutaona tutaikuwa tunahimiza maendeleo yetu katika sehemu zetu tunazoziishi ili tuweze kuwa na maendeleo yaliyo bora. Tukichagua kiongozi aliyo bora, naona atahimiza vizuri maendeleo katika maeneo tunayoishi sisi tukiwa sisi wanawake. Na tunashukuru sisi wanawake tunako kwenye mikopo ya wanawake.
Geoffrey Agustino Kaduma ni mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria mjini Njombe. Yeye anasema wameendelea kutoa elimu ya kisheria kwa wananchi mkoani hapa juu ya madhara ya rushwa na umuhimu wa wananchi kushiriki katika uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba mwaka huu.
Tulikuwa na ziara ya mkoa mzima, kwa sababu nafasi ya vituo hivi vya wasaidizi wa kisheria viko vituo 6 ndani ya mkoa wetu. Makete wapo, Ludewa wapo, Wanging'ombe wapo. Kwa hiyo sisi tulikuwa na nafasi ile ya semina ya pamoja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwa nafasi ya mkoa mzima. Manake pale tunapokuwa tayari tumepata viongozi walio safi, manake watawakilisha mawazo vizuri kwa wananchi. Na ndio maana sasa hivi tunasema kiongozi aliye bora ni yule mwenye uwezo wa kutambua matatizo yaliyopo katika jamii anayoiongoza na kisha kuwa na utatuzi wa yale ambayo yanalalamikiwa na wananchi.
Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika hapo mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo vyama mbalimbali vya siasa hapa nchini tayari vimekwisha anza kampeni ili kuambia wananchi wao kile watakachofanya watakapoingia madarakani. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.